Wakati tunafunga mwaka 2022 tulikaa tukatafakari, tukasema mwaka 2023 tunajiandaaje kwa ajili ya kuweza kupokea mwaka, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma bora ambazo zinahakikishia wateja wetu na Watanzania kwa ujumla katika kufikia malengo ya kazi zao kwenye kuboresha uchumi na maisha yao ya kila siku. Kiufupi, mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka mzuri sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumevuka mwaka salama. Tunawashukuru pia wateja wetu na wadau wetu wote kwa ujumla. Tumekuwa nao pamoja kwa mwaka mzima tukiwahudumia kwa dhati kabisa na wao wakitupa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo basi, kwa mwaka huu 2023, Benki ya Equity tumeendelea kutafakari na kusema kwamba lazima tuendelee kuishi yale malengo yetu sisi kama taasisi, lakini pia kama wafanyakazi wa benki katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa fursa za kifedha ambazo zinawawezesha Watanzania katika kazi zao za kuendelea kukuza uchumi na kuboresha maisha, kwa sababu hilo ndio lengo kubwa la Equity. Kila siku tunapokuwa tunafika kazini, hilo ndio lengo letu namba moja, kuhakikisha kwamba tunatoa fursa ambazo zinawawezesha Watanzania na jamii kwa ujumla katika kukuza uchumi na kuboresha maisha. Leo hii tuko hapa tena tunaongea na Watanzania, tunaongea na wadau wetu wote katika kuwaambia kwamba mwaka 2023 sisi wafanyakazi wa benki ya Equity tumejipanga kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata huduma bora za kifedha kwa kupitia hasa teknolojia, lakini pia tunawaambia kwamba ambavyo wamepanga malengo yao ya mwaka 2023 sisi tuko pamoja nao. Na kwa adhima hiyo tumeandaa na leo hii tunaileta kwenu na tunaitambulisha rasmi kauli mbiu yetu ya mwaka 2023 ambayo inakwenda kwa jina la Tumerahisisha. Kauli mbiu yetu ya mwaka 2023 inaitwa Tumerahisisha.